Ni caretaker hapa. Nimerudi once more. Nimerudi nimepewa masharti ingine. Kuna zingine nilikuwa nimepewa hapo but wamesema yafaa niongezee zingine. Sasa kwa hii masharti hakuna mtu kushika mimba kwa plot. No, kama una plan kukuwa na watoto itabidi tu umehama. Hatutaki watu wajawazito kwa plot, watu wenye mimba hatuwataki kwa plot. No, unajua kuna watu wengine ukiwa na mimba anaweza chukia tu mwingine bure tu. Wengine waanze kutematema mate, wengine wanapoteza appetite. Unaona? So kama uko na mimba ama ukishika mimba itabidi uhame with immediate effect. Haya, kitu ingine ni hakuna kufanya mapenzi siku ingine zote apart from Saturday. Saturday saa 3 kamili hadi saa 3 na dakika 3. Sasa nitakuwa nakuja na firimbi, ikifika saa 3 nawaambia "Prrrr, start", unachangamka hapo. Ikifika saa 3 na dakika 3 napiga "Prrrr, stop", alafu uko unaacha hiyo shughuli sasa. Hizi vitu si lazima, si lazima. Dakika 3 imetosha. Utafiti imesema dakika 3 pekee ndio maximum, hii ingine ni kiherehere tu, na hata si lazima, kwani utakufa? Hauwezi kufa. So dakika 3 is enough, na tusibishane. Kama ni ngumu, unahama tu. Haya, kitu ingine, kila mtu kwa ploti yafaa anunue poti. Hii poti kama hii ya watoto ya kuendea msalani, yani haja kubwa ama ndogo hiyo. Kila mtu afaa anunue yake, ndio usiku choo itakuwa inafungwa usiku. Choo itakuwa inafungwa usiku. Sasa kama uko na shughuli zako unamalizia hapo kwa poti. Hata tumbo ikikuuma, we malizia tu kwa hiyo poti, na hiyo poti siweke nje, ikuwe ndani ya nyumba. Kama ni shida unapata hapo, kama unaona ni ngumu, wewe hama tu. Hatutasumbuana, wewe hama tu. Haya, every Sunday mtakuwa mnaachia caretaker shilingi 200. Hiyo ni sadaka ya kumappreciate. So mtakuwa mnamwachia kila mtu shilingi 200. Kama mko wawili kwa nyumba, shilingi 200. Kama mko watatu, shilingi 200, 200, 200. So kama mkiwa watatu, kila mtu yani ni 200, 200, 200. Hiyo ni sadaka. Na kila mwisho wa mwezi, apart from rent, mtakuwa mnatolea caretaker fungu la kumi. Kama unapata 10,000, caretaker unamtolea yake 1,000, alafu kuja ulipe rent. Na kama hiyo siku zimekutana na Sunday, sasa unamtolea 200 ya sadaka, 1,000 ya fungu la kumi, alafu unakuja unaongeza ngapi? Rent. Unaona, sio iko sawa? Ehe. So kama kuna shida, tafadhali tafadhali, wewe hama tu. Hatutasumbuana. Aya, in case of masharti zingine zikikuja nitawa update. So make sure unasambaza hiyo ujumbe kabisa kwa kila mtu kwa plot apate kuelewa. Thank you, thank you in advance. Haya, kwa heri. Haya.